Kwa hiyo tukija kanisani mnatushughulikia wote ili tuwe bora zaidi. Sasa hilo mimi napenda kulisema ninapopata nafasi, kwa sababu wakati mwingine huwa tunajisikia vibaya unapokuja kanisani au msikitini au hekaluni au jumba lolote linalotumika kama la imani. Ukifika pale, bahati mbaya kiongozi, kasisi anasahau, anachukua msimamo mmoja, halafu kuna wengine anakuwa amewakwaza na kuwachapa moja kwa moja. Kwa hiyo hatutegemei wakati mwingine madhabahu itubebe wote, sisi wote ni watoto wa Mungu. Haya tunayotofautiana, tunatofautiana kwa sababu Mungu ametujalia kila mtu amempa akili za kwake, na aliyepo leo kule wala uhitaji kumchukia, bado unaweza ukajikuta hata wewe kesho kawa kule, na aliyepo huku uhitaji kumchukia, unaweza ukajikuta wewe mwenyewe kesho tena huko huku. Yote yanatokea. Nisamee mchungaji kama nakuwa sijaliongea vizuri sana, lakini mimi nalishukuru sana kanisa langu hili kwa sababu kwa kiwango kikubwa mnatulea vizuri, mnatulea vizuri, na Mungu awabariki sana mchungaji. Sisi kama serikali tutaendelea kuonyesha ushirikiano na mapenzi makubwa kwa kanisa hili, lakini na imani nyingine zote, tukitoa wito kwamba muendelee kutuvumilia, kutulea, kutuonya na kutupenda wote bila kujali tofauti zetu za kiitikadi, kitamaduni na kadhalika. Mungu akubariki sana.